Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vinatoa wagombea, kunakuwa na uchaguzi, ndio tunahitimisha kwamba tunayo demokrasia ya vyama vingi. Lakini viko vipengele vingi vyenye kufaa ambavyo tumeviacha, na ni mpango wa makusudi wa CCM kuhakikisha kwamba demokrasia tuliyokuwa nayo ni ya nusu nusu. Nitatoa mfano wa vitu vitatu. La kwanza, demokrasia yetu haina tume huru. Tunakwenda katika uchaguzi, refa tayari ana upande. Chama cha Mapinduzi kinaishawishi na kuinfluence tume ya uchaguzi ili kijihakikishie ushindi. Kinatumia pia vyombo vya dola kuhakikisha kwamba kinabaki madarakani. Na tumpongeze Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kukengeuka na kukiri jambo ambalo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikikataa miaka yote, kwamba kinatumia vyombo vya dola kubaki madarakani. Dr. Bashiru Ally amesema sisi tunatumia dola na hatutoacha kutumia dola. Kwa la kwanza, tumekuja na demokrasia hii tukiwa hatuna tume huru wala uwanja sawa. La pili, kule ambapo tumechukua demokrasia kuna utamaduni wa kupambana kwa hoja, kushindanisha wagombea kuanzia ndani ya vyama na kwenye mapambano ya uchaguzi wa nchi. Nyinyi mnafuatilia, ukienda Marekani saizi chama cha Democrat kipo katika mchakato wa kupata mtu ataenda kupambana na Rais Trump. Mchakato ule wa ndani unahusisha midahalo, mijadala mbalimbali ya kuwapima wagombea. Kwa hili hatukulichukua. Mchakato wetu wa ndani ya vyama na hata wa kinchi umekuwa hauna majukwaa ya kutosha ya kushindanisha wagombea. Na ACT Wazalendo tumeamua kuonesha njia katika hilo. Jambo la tatu na la mwisho, vyama vyetu vipo katika demokrasia ya vyama vingi, lakini bado hakuna ukomavu wa kutosha wa demokrasia ya ndani ya vyama. Kwa hiyo katika uchaguzi wa mwaka huu tulikubaliana sisi kwenye vikao vya ndani ya chama, tunafahamu sisi wanasiasa tunatoka katika vyama mbalimbali na wengine wameingia ACT Wazalendo ndio safari yao ya mwanzo. Kwa hiyo kuna watu wametoka CCM, wameichoka CCM, wamekuja ACT, lakini bado kuna utamaduni kiasi ambao unakuwa umebaki wa CCM. Kuna watu wametoka vyama vya upinzani, lakini unajua tabia ambazo umekuwa nazo kwa miaka mingi haziwezi kuondoka kwa urahisi, unakuwa nazo. Na moja ya utamaduni ambao ulikuwepo CCM na kwenye vyama vingi vya upinzani ni kwamba uchaguzi wa ndani ya vyama unakuwa na makando kando, hauna demokrasia, hauna uhuru wa watu kushiriki. ACT tukasema hapana, na ulikuwa uamuzi mgumu sana, kwa sababu tayari mnao watu wana tamaduni zilizosalia, kuambia tutafanya hivi, wengine wanakuwa wagumu kweli kuamini. Na tulikubaliana mambo matatu nitahitimisha. Moja, kila mwanachama wa ACT Wazalendo anayetaka kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi, bila kujali nafasi hiyo ni kubwa namna gani, aachiwe uhuru wa kuchukua fomu. Utamaduni huo haupo kokote tangu tumeanzisha demokrasia ya vyama vingi. Na kuna watu wakashangaa, wengine wakahoji, tutakwenda kweli? Lakini Tukasema tuna imani na vikao vya uteuzi, tuna imani na vikao vya uchaguzi. Hacha watu wachukue fomu, watachujwa, watapelekwa kwenye sanduku la kura, vikao vitaamua. Raha sio raha? Kuna watu wakataka UKC wakachukua, haikuwa nongwa. Wengine wakataka uwenyekiti wakachukua, ikawa shwari kabisa. Wengine wakataka umakamu, orodha ikawa ndefu sana. Wengine wakathubutu hata ukatibu mkuu, na wengine nafasi mbalimbali. Huu ni utamaduni tunaopaswa kuuenzi na kuulinda kwa nguvu zote. La pili, tukasema mtu akichukua fomu akagombea akapitishwa, ni lazima tumsaidie kuonesha vipaji vyake. Ndio maana chama kikagharamia ofisi ya katibu mkuu kuhakikisha watu wanapigwa picha waliokuwa Zanzibar na hapa ofisi ya Dar es Salaam, na waliokuwa mikoani kuwahimiza, anayetaka kupigwa picha, anayetaka video, anayetaka kuitishiwa waandishi. Hakuna hata mmoja ambaye atasema kwamba nilikuwa nataka kusema na wanahabari nimeenda kusemea baa. Wote walipewa space katika ofisi ya chama. Na la tatu tukasema ni lazima tuwashindanishe wagombea wetu. Ndio maana tuna mdahalo wa leo. Lakini penye wengi pana mengi. Mdahalo wetu utaendeshwa kama ifuatavyo. Kwanza utaendeshwa kwa kauli mbiu yetu, tuchague mmoja tubaki wamoja. Turudie wote, tuchague mmoja tubaki wamoja. La pili, misingi yetu tunayoimba kila siku, ile ya kuheshimiana, ni lazima tuendelee nayo. Hatutomvumilia yoyote katika mdahalo huu atetuondosha katika tamaduni zetu za ACT Wazalendo. Hilo la pili. La tatu, tutahakikisha kwamba kila mgombea anapata nafasi sawa ya kueleza ilani yake. Wewe unataka kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana, tutakupa nafasi kwenye podium hii utueleze utawafanyia nini vijana wa ACT na vijana wa Tanzania, na hivyo hivyo kwa wenyeviti wa akina mama. La tatu, umma huu utapata nafasi ya kuuliza maswali ikiwemo waandishi wa habari. Na la kuhitimisha, tuliogopa hapa kuwepo Ado anaongoza mjadala. Haya maisha bwana, unaweza ukawa unapenda kuwa huru, unaweza kupenda haki, lakini Mwana FA, hiki ni chama cha kazi na bata. Mwana FA alisema hata marefa nao wana timu zao na wanapanga matokeo, ashinde nani leo, ndio bwana. Tukakwepa mtego huo, marefa kutoka ACT hata kwenye mdahalo tukamtafuta mtu ambaye sio mwanachama wa ACT, sio hata rafiki wa ACT, mtu ambaye tunamdhani kwamba atakuwa huru, atasimamia mdahalo huu kwa uweledi. Kwa hiyo na nimuinue asimame, namleta kwenu mtangazaji mahiri, kijana mwenzetu Adrian Hilary Step kokote aliko. Asindikizwe bwana huyo. Adrian, makofi mengi bwana kwa watu. Asante. Adrian ni mwandishi wa habari. Vijana wengi hasa program za vijana watakuwa wanamfahamu. Mimi nimefahamu sana East African TV. Kama ilikuwepo nyuma vyombo vingine atatueleza mwenyewe. Wana program pale mbalimbali, baada ya kwenda Azam, huwa namtania wewe ndio katika watangazaji wachache mabango yako yamesambazwa nchi nzima, akiongoza vipindi pale vya habari alasiri pale jioni. Na sasa TV. Bahati mbaya wamefungiwa kwa miezi 6, watarudi karibuni, Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa hiyo ni mtu anajielewa, ni mtu ambaye tunaamini atausimamia mdahalo huu vizuri. Karibu keti ndugu Adrian. Mdahalo wetu utakuwa wa wanawake na vijana, na tumechagua nafasi za wenye viti peke yao kwa sababu kamati kuu, halmashauri kuu zimepitisha karibu wagombea wote. Ukitaka kila mtu, maana yake hapa itakuwa na mdahalo wa watu 100. Kwa hiyo tumechagua wenye viti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.